Kwa hiyo viwanda hivi vinavyojengwa nchini vyote hivi vinaenda kutoa assurance kwenu kwamba ajira itapatikana, lakini vinaenda kutoa assurance kwa Watanzania ya kwamba wataendelea kupata mazao yaliyo bora ambayo yamezalishwa kutoka Tanzania. Tumeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba tunazalisha mifugo iliyo bora nchini, na mikakati yetu ya kwanza ni ile ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na chanjo za kimkakati na tunakuwa na kanuni zinazosimamia utoaji wa chanjo nchini. Tumefanya jambo hili kwa mwaka huu. Tumeweza kutengeneza bei elekezi ya zile chanjo 13. Tumeweza kupunguza mahitaji na gharama ya wananchi wetu kuchanja mifugo yao. Tumeweza kuwarejesha wananchi ambao walikata tamaa kuchanja mifugo yao kwa sababu ya gharama kubwa waliokuwa wakitozwa ambayo hata hailingani na gharama ya chanjo yenyewe. Kutokana na unafuu huo wa wananchi, tumerejesha hamasa ya wananchi kuanza kuchanja mifugo yao kwa kasi kubwa, kwa sababu gharama sasa kila mmoja anaimudu. Kwa mfano, tumeweza kupunguza chanjo ya kimeta. Kwa mfano, maeneo mengine katika chanjo ya kimeta walikuwa wanachanja kwa shilingi 1000 mpaka 2000 na mpaka 4000 kwa chanjo moja. Kwa maana kumchanja ng'ombe hivi mara moja, mfugaji analipa 4000. Sasa mtu ana ng'ombe 1000 inabidi lazima alipe mamilioni ya fedha. Sasa tumetoa bei elekezi ambayo sasa hivi chanjo ya kimeta haitazidi shilingi 500 kutoka kwenye gharama zote hizo. Tumetoa bei elekezi kwenye homa ya mapafu ya ng'ombe, chanjo haitazidi shilingi 550. Na sasa hivi mwitikio huu umekuwa mkubwa sana nchini. Wananchi wanachanja mifugo yao kila wilaya. Kwa hiyo bado nayo inaendelea kuita watumishi wengi kwenda kuhudumia maeneo hayo. Na kwa kufanya hivyo tumepelekea kwamba katika hizi chanjo tu za kimkakati kama zitasimamiwa vizuri, gharama ya chanjo kwa wananchi kwa chanjo tu za kimkakati itapungua kutoka bilioni 482 mpaka bilioni 252 tu. Kwa hiyo hiyo ni ofa kubwa sana kwa wafugaji, kwa maana ya kwamba sisi kama serikali tutakuwa tumetoa 51% ya gharama za chanjo na wafugaji wetu watatoa 49%. Kwa hiyo serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli tayari katika chanjo za mifugo za Watanzania imetoa mchango wake wa 51% na kuwabakizia wafugaji 49% tu. Haya si mambo madogo. Katika hili eneo la huduma za kimaabara na kliniki za mifugo, kliniki hizi zilikuwepo enzi zile. Tumetengeneza utaratibu wa sasa hivi. Kwa mfano, tunavyo vituo vya ZVC 7,
8
8 sasa baada ya kuongeza Sumbawanga. Lakini tunavyo vituo vya TVRA 11 pamoja nadhani na cha na nini 12, si ndio?
11.
Ni 12 pamoja na kile cha Kibaha inakuwa 12. Sasa tumeamua kujenga kliniki za mifugo kila wilaya, na dhamira hiyo tumeiweka kwamba tunajenga kliniki za mifugo kila wilaya. Kwa hiyo katika halmashauri zote nchini 185 zitakuwa na kliniki za mifugo, na tayari sasa hivi wilaya moja tumekamilisha na kliniki inafanya kazi, na ndani ya mwaka huu wa fedha tunataka tujenge kliniki 50 na zifanye kazi, na ndani ya miaka mitatu tumeamua zile kliniki zote ziwe zimekamilika. Kwa hiyo hii nayo bado kutakuwa na mahitaji makubwa sana ya wataalamu kwenda kwenye maeneo hayo kwenda kufanya kazi. Lakini kama hiyo haitoshi, mmeniomba hapa, mnataka kwamba hizi maabara badala ya kwenda kila kanda, sasa mnaomba ziende kila mkoa. Hili ombi nimelikubali. Mkurugenzi wa huduma za mifugo yuko hapa. Mkurugenzi wa huduma za mifugo yuko hapa, na sisi tunaona huwezi ukatibu mifugo eti unawaambia watu kwamba utakuwa na kanda ya Mwanza. Kanda ya Mwanza hiyo eti wale madaktari watoke pale waende mpaka Kagera, waende Bukoba, waende mpaka kule Kyerwa kule, waende mpaka Butiama, mpaka Rorya, Watoke pale waende Shinyanga, waende mpaka Kahama, waende mpaka Geita, mpaka Bukombe kule. Haiwezekani. Njia bora ya kuhakikisha kwamba maabara hizi za mifugo zinawafikia wananchi wetu kwenye maeneo kiurahisi ni kuwa na maabara kila mkoa. Kwa hiyo tutaenda nayo haya yote mawili sambamba. Tutajenga kliniki ambazo zitakuwa na huduma zote za kliniki pamoja na maabara kwa kila wilaya, lakini tutahakikisha kwamba tuna maabara kubwa katika kila mkoa. Kwa hiyo ombi ambalo mmelitoa wanafunzi hapa la kuhakikisha kwamba tunakuwa na maabara kila mkoa, hilo tumelikubali na tumelipitisha na tutalisimamia katika kipindi hicho cha miaka 3 ambayo tumeitoa, tutaenda nalo sambamba.